Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Karibu nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimejiri kwenye kurasa za awali na utajipatia nakala yako kwa muuzaji aliye karibu nawe. Niko na gazeti Mwananchi mkononi, habari kubwa zaidi, Msuya afunguka zuio la mikutano ya siasa. Imeandikwa hivyo. Haya ni mahojiano maalum kabisa na yanapatikana ukurasa wa 13 na 17. Amesema CCM isifanye makosa kutenga kofia za uwenyekiti na uraisi, aeleza kauli zake zilivyomtesa. Imeandikwa hivyo, lakini kuna habari picha pia inamuonyesha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza jambo na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa pendekezo la Ndugai kumaliza mnyukano, inapatikana ukurasa wa 4, lakini matarajio ya wananchi kwa Samia pia inapatikana ukurasa wa 4, inatoka Dar es Salaam hii. Niko na gazeti Thecitizen. Imetajwa sababu kwa nini asilimia kubwa ya Watanzania bado hawajaunganishwa pamoja. Habari kamili ukurasa wa pili, na hii ni kwa njia ya mawasiliano zaidi. Iko taarifa ukurasa wa pili kuhusiana na mabasi yaendayo kasi hapa mjini, kuna kitu kimetokea. Lakini taarifa nyingine kubwa ni kuhusiana na Msuya alivyofunguka zuio la mikutano ya siasa na mengi ameyazungumza katika ukurasa wa 3 upande wa gazeti Thecitizen. Samia Suluhu amezungumza pia kuhusiana na bunge ambavyo linatakiwa kuwa, ukurasa wa 5 nakutana nayo hii. Niko na gazeti la michezo na burudani Mwanaspoti. Mbona raha Nabi atua na bao 3, Saido aliamsha dude upya kwa Mkapa bwana bwana. Lakini Manula anatoka, Mkenya anaingia. Kagera na Simba show show. Leo Jumatano ligi kuu bara, Kagera Sukari watakipiga na Simba na itakuwa ni saa 10 kamili za jioni Kaitaba pale, so hauna sababu ya kukosa. Kuna ishu ya Pochinene bana, Europa Super League, vita ya pesa yenye faida kiufundi. Acha kabisa ya mambo. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.